Nakuhakikishia ni wabaya, ni wabaya kuliko majambazi walioko magereza, walioiba benki, walioiba vitu mitaani. Ni watu wabaya sana. Hii mipango inapangwa hivyo, na hapa kutakuwa na issue ya time tu, issue ya time. Kesho kutwa wataitwa viongozi wa dini, wataitwa maaskofu wakubwa, wataitwa mashehe wakubwa, watakaa pale, sema hapa ndo tumefungua mwanzo, hakuna discussion yoyote ya mnaenda kwenye maridhiano, mdiscuss watu waliopigwa risasi, mdiscuss watu waliouawa, mdiscuss watu waliokimbia nchi, mdiscuss watu waliovunjwa miguu, walioachiwa vilema.
Ndio. Mhm.
Mmeenda kwenye maridhiano, hamdiscuss responsibility, kuwafanya watu waliofanya uharamia, kuwawajibisha watu waliofanya uharamia katika uchaguzi.
Ndio. Wajibisha.
Na kwenda pale, itapigwa dua, itapigwa sala, mchungaji atashika mkono, tamsifu mama kwa jina la Yesu.
Ndio.
Tujaona rais kama huyu. Bwana, wewe ni Bwana wa juu uliyetukuka, umetuletea mama katika taifa, ni nuru wa ulimwengu. Libarikiwe jina lako Baba uliyeumba mbingu na nchi. O Yesu wangu, kama si wewe basi na Israeli iseme sasa. Asante kwa mama huyu Samia. Unafiki utafanyika pale mkubwa sana, watadhihaki jina la Mungu kabisa.
Ndio.
Baada ya hapo magazeti yataandika, magazeti yataandika, picha zitapigwa, magazeti linaitwa siku hii Machinga litaandika, Habari Leo litaandika, Bakari Machumu Mwananchi itaandika kabisa vizuri, itaweka picha ndogo na kubwa mbele,
Mhm. Mhm. Headline. Mhm.
itaandika, Raia Mwema itaandika. Mitandaoni hawataandika, watashambuliwa kwamba Samia afungua njia mpya, askofu mkuu asempa kongole, Shehe asema mama, ataandika magazeti, Shehe asema mama ni mama toka enzi za mitume, Askofu Malasusa,
Watatafuta, wanaweza takaja na kali zaidi ya hiyo. Ehe.
Askofu Malasusa asema ninamfananisha na Esther wakati wa Israeli nataka kuingia utumwani. Itakuwepo story, yataandika magazeti, wanakoti na mistari ya Biblia. Na siku hiyo kanga hakuna tume huru hapo, mnakwenda kwenye mnaenda hapo sasa, tunafanya nini bana?
Tume huru hakuna.
Kama Magufuli, na ndio wanasema hivyo, Anasema kama Magufuli aliweza kushinda uchaguzi kwa njia ile, sisi tunaweza tukashinda uchaguzi kwa njia ile ile.
Ndio.
Kumbuka hali ya Magufuli mwaka 2020 pamoja na approval rate yake kuwa chini sana, lakini ungeniuliza mimi kati ya mgombea wa CCM, kati ya Magufuli na Samia katika uchaguzi, nani ambaye angeweza kupull vote kidogo?
Mhm.
Ningekwambia Magufuli angeweza kupull vote kidogo, kwa sababu Magufuli alikuwa ni bingwa wa maigizo, alikuwa ni bingwa sana wa maigizo. Sasa approval na alikuwa ni sasa approval ya Rais Samia katika uchaguzi unaokuja, hali ya maisha na hali ya uchumi wa dunia unavyoenda, hali ya maisha itakavyokuwa hapo nyumbani na nini, approval yake itakuwa chini sana, na imeshaanza kuwa chini.
Ndio. Na alikuwa consistent pia.
Maana yake hawawezi kwenda kwenye ballot box kutegemea ushindi, na kama hawawezi kwenda kwenye ballot box kutegemea ushindi, maana yake watategemea kuiba kura.
Mm. Ndio.
Wanaibaje kura? Wanaiba kura kwa kufanya reforms ya KatibaMpya.
Mhm.
Ni lazima walazimishwe, ni lazima walazimishwe.
Mhm.
Sasa mkutano wa leo umetoa picha nzuri sana, wanafikiria nini?
Ndio. Mhm.
Wanafikiria nini? Wanafikiria nini? Na ni kuna hii notion kwamba Chadema walisema wasipopata KatibaMpya waingii kwenye uchaguzi.
Mhm.
Kwa kuna mtu anafikiri nikipata wabunge wawili Pemba na mimi nikapewa ubunge labda sehemu fulani mjini fulani, naweza nikawa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani, nikawa na plate number za KUB.
Ndio. Mhm.
Na yeye naye amepanga 2025 kwa uovu, utafikiri ameiona kesho. Hatari nyingine hiyo, hatari nyingine kubwa sana hiyo. Sasa mimi niseme kitu kimoja,
Mhm.
niseme kitu kimoja.
Ndio.
Awareness ni kubwa sana,
Mhm.
na kuna siku watu watakuwa barabarani, alafu Chadema haitajua wamefikaje, CUF haitajua wamefikaje, CCM haitajua wamefikaje.
Mhm.
Ni bora serikali Na watu wa usalama wengi sana hapa na waona siku hizi na club house, wengine wanaingia na majina yao kabisa.
Ndio. Mm.
Serikali inatakiwa iwe na akili moja
Mhm.
ilisaidie taifa kufikia mabadiliko makubwa ya kisiasa, kijamii bila kuwa forced. Yaani serikali ikiendelea kupuuza jambo hili muhimu linalohusu maslahi ya umma, yaani utawala bora unaozingatia katiba inayoendana na wakati huu,
Ndio. Mm.
alafu wananchi wakafumuka wakaingia barabarani, alafu wao wakakaa mezani kuanza kujadili mfumo mpya wa utawala, agano jipya la utawala ambao ni katiba, watakuwa wamejenga culture mpya nchini, watakuwa wamejenga culture ya kwamba vitu haviwezi mambo mema hayawezi kupatikana bila violence.
Mhm. Ndio.
Na wakijenga hiyo culture, maana yake ni kwamba clusters, magrupu madogo madogo yatakuwa yadai tena haki kwa maridhiano, yatakuwa yanadai haki kwa maandamano, yatakuwa yanadai haki kwa nguvu. Maana yake ni nini? Yale magrupu madogo kabisa yanaweza yakajikuta yana form mobs, ukajikuta kwamba huko siku za usoni assassination na visasi vitaanza katika taifa. Kwa kimsingi, ungekuwa na intelligence ambayo iko makini, ingepima grudges ya watu, demand ya watu, alafu isiseme hawa watu ni waoga.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu watu waoga lakini wana chuki huwa wanapaswa kuvuka stage, kuingia kwenye stage nyingine tu ili nchi iharibike, kuignore fear, kuignore tu fear, kwa sababu kimsingi watu wameshafika kwenye tipping point, ila bado watu wana entertain fear, labda nitafanya hivi.
Mhm.
Sasa tunakuelekea watu wata ignore fear.
Mhm.
Watu wakiignore fear, hakuna bunduki, hakuna kifaru kitarudisha hao watu nyuma. Unaona kinachoendelea Ukraine leo?
Kweli.
Nimeona Ukraine watu wanazuia tenki ya Urusi kwa mikono.
Ndio. Yes. Ndio.
Naona Miss Ukraine anatoka Marekani, modo anakwenda kwao, anajifunza kupigana, kupiga risasi.
Ndio.
Unamuona mtu ambaye ana utajiri wa dola milioni 100, ile familia ambao ni boxers, ni boxers wa kimataifa, wanaacha na fortune walionayo, wanaweza wakaishi Hollywood ama Beverly Hills, wana utajiri wa over 100 million USD, wanakuja kufight nyumbani. Aliulizwa kwamba wewe sio muoga? Akasema na hofu na nafahamu consequence ambazo nakutana nazo, lakini nafikiri ina thamani kuliko maisha yangu. Sasa itafika mahali thamani ya hii struggle itakuwa na nia ya hii struggle itakuwa na thamani kuliko maisha yetu. Lissu atarudi, mimi nitarudi, wewe utarudi, kila mtu atarudi.
Ndio.
Atasema okay, sasa mtuue, tuweni, yani we have got nothing to lose, we have got nothing, tuweni, kwa sababu tunachodai, hatudai bei ya konyagi ipandishwe, ipunguzwe bei.
Mm. Ndio.
Tunadai KatibaMpya ambayo itamfanya mtoto wa maskini mbele ya mahakama apate haki yake. Tunadai KatibaMpya ambayo itamfanya mtoto wa maskini na mtoto wa tajiri, mtoto Mkristo na wa Kiislamu, mtoto mpagani na wa Rastafarian akienda kituo cha polisi akutane na huduma ya jamii na sio kipigo kutoka kwa polisi. Tunadai KatibaMpya ambayo itafanya pesa zinazokusanywa na TRA ziende katika matumizi ya umma, ziojiwe. Tunataka katiba ambayo itamfanya rais aitreat nchi kwa mudi, yani unaamka tu una mudi, unaamka tu una mudi. Huyu Polepole huyu na darasa lake la nini inaitwa ile darasa la uongozi, sio?
Uongozi.
Huyu anaongeongea sana, mara anajifanya tufundisha sana hapa nini na nini na nini, unasikia Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bi Samia Hassan Suluhu amemteua Humphrey Polepole kuwa balozi nchini Malawi na uteuzi huo umeanza mara moja. Yaani kwamba huyu mtu ambaye hana quality, hana character nchini kwako, mropokaji, hana experience yoyote na international community, huyu mtu ambaye actually amekuwa na double standard ya tabia, double standard ya attitude for the last 5 years ago.
Imagine. Ndio. Mhm.
Huyu mtu ambaye ametishia hata kuumiza wapinzani, huyu mtu ambaye ameshiriki kuua demokrasia, unamfanya kuwa diplomat.
Mhm. Ndio. Mhm.
Hii ndio ile unasikia kuongoza kwa mudi, yaani kwamba tunaweza ukaamka leo asubuhi ukaamka, hey, Golbes namteua Mdude Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu amemteua Bwana Lala Salama kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na uteuzi huo umeanza mara moja. Huyu Lala Salama ni nani? Au huyu Lala Salama anakaa Europe? Nani anamjua? Hatumjui, alikuwa anapiga kelele kule Maria Space, naona amenyamazishwa. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo inaendeshwa kwa mudi. Tunataka katiba ambayo itazuia hayo mambo. Rais mwenye maarifa, rais mwenye busara hawezi kukubali haya mambo yaendelee kwa siku moja mbele.
Ndio. Mhm. Mhm.
Yaani kwa miaka 5 ya Magufuli ulitarajia wakina Jakaya, wakina Kinana, ulitarajia wakina Jakaya, wakina Kinana, wakina Mangula, wakina Pinda, ulitarajia kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ya miaka 10 iliyopita 20, wastaafu hawa waseme jamani, riski kubwa kwa watoto wetu, tukiendelea hivi itakuwa sasa hivi wako kwenye power, walivyokuwa blind, power ina blind sana.
Ndio. Ndio. Imetosha.
Wanasema jamani, sasa hivi isitokee hata siku moja.
Ndio.
Ndio maana wanaongea isitokee hata siku moja tukampa mtu mamlaka ambaye sio katika dynasty jamii yetu.
Mhm.
We dynasty, we must control the country.
Ndio.
I say inashindikanaga. Ukiwauliza Kenya Ruto amefikaje hapo, hawajui. Watabaki tu, huyu alikuwa anauza mayai, huyu alikuwa anauza mahindi, huyu alikuwa anahubiri injili barabarani, lakini leo ni vice president, powerful vice president. Chama tawala Kenya leo hakina mgombea urais.
Mm.
Yaani mgombea urais wa chama tawala Kenya leo ni mgombea urais wa upinzani. Kwa things change. Sasa mambo yanaweza yakabadilika wakati wote kwa mtu yoyote, na kwa vile unaweza ukashangaa siku moja nchi imebadilika, Fatuma ndo nani Attorney General, alafu Kibatala DPP, alafu mimi waziri wa mambo ya ndani, au na mambo yanabadilika, mambo yanabadilika kabisa na kabisa, mambo yanabadilika, alafu waziri wa ulinzi Heche.
Ndio. Mm.
Unaona ukashangaa mambo yanabadilika, alafu yamebadilikaje hujui, alafu mtaishi kwa hofu kwa sababu mamlaka yale yale mliotumia kuumiza watu, yale mamlaka amkufanya check and balance.
Ndio.
Nilimwambia hichi kitu Sumaye alivyonyang'anywa shamba, alipokuja jela. Nilimwambia mimi nafurahi umenyang'anywa shamba kwa sababu umekuwa waziri mkuu for almost 10 years.
Mm.
Tulipokuwa tunasema katiba hii ina shida, ukuona shida.
Mm.
Angalia leo rais ana uwezo tu akatoa mamlaka ukanyang'anywa shamba. Sasa mimi niseme kitu kimoja, Maria, ni kwamba kwanza tusife moyo, lakini tumejua kabisa leo kwamba rais CCM haina mudi wala haiko tayari kutoa KatibaMpya, na ndio maana tulikuwa tunawaambia wenzetu kwenye art of negotiation huwezi kwenda kudai kama unamdai mtu bilioni 1, unamdai nyumba, unamdai gari, unamdai shamba, unamdai nini, huwa unamdai vyote, alafu kwenye malipo mkutane katikati kuanza kutengeneza njia nzuri ya kumalizana.
Ndio. Mhm. Ndio. Ndio. Kabisa. Mm.
Sasa umesikia alichoongea kuhusu hata hicho ambacho wengine walikuwa wanataka kutudanganya nacho kwamba tume huru.
Ndio.
Ameuliza ya nini kwanza? Ya nini? Hebu nendeni na huko Kenya huko mkaangalia angalia mambo kama hapo. Tume huru ya nini? Hapa tume huru ya nini? Unajua ameambiwa na wenzake ukiweka commitment yoyote ama ya katiba ama jambo lolote linalohusiana na reforms ya katiba kuhusu tume huru, maana yake ni kwamba itabidi uishi hiyo commitment, na usipoishi hiyo commitment itakuwa ni riski kubwa, na ukiishi hiyo commitment umeondoka.
Mhm. Mhm.
Wanao analysis. We juzi anaongea mwenyekiti Mbowe, anaongea na katibu mkuu wa CCM, yuko live Channel 10, yuko live TBC,
Ndio.
Muda ule ule wakafanya makusudi, unakwenda kwenye mkutano wa katibu wa Chama cha Mapinduzi anaongea, alafu wale waliomzunguka waliomwandalia press wanasikiliza hotuba ya mwenyekiti Mbowe Kinondoni.
Ili wavuruge watu. Mhm.
Legitimacy yenu imeshuka katika kiwango ambacho na Maria ni nature. Watoto wote waliozaliwa mwaka 2000, 2005, 2000 mpaka 2005 watapiga kura 2025.
Mhm. Ndio.
Hawa hawajui kitu chochote zaidi ya quality life. Wanaangalia maisha ya kina Messi, ya kina Ronaldo, wanaangalia Lamborghini, wanaangalia Ferrari.
Wanaona watu wanaingia kwenye choo kina flashi kwa kusensi. Yaani hawa wanaangalia movie.
Ndio.
Yaani huwezi kuja kuwadanganya na stories za zamani cha zidumu fikra za mwenyekiti wa kijiji. Wamesoma wengine, wamekwenda nje, wamesoma, wamekuwa wana exposure, wanajua
Hamna kitu kama hicho. Sana.
wanajua designer clothes, wanajua vitu vingi vya maana.
Ndio.
Si sasa hawa 2025 watakuwa ni wapiga kura, maana yake CCM itazidi kudumbukia chini zaidi.
Ndio.
Legitimacy ya Chama cha Mapinduzi, hata kama leo wangejenga barabara ya dhahabu, muda wao umetosha. Yaani watu wamechoka, no is enough. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi mwaka 2025. Nafikiri bila kwenda deep sana, nafikiri chama chetu kamati kuu imeruhusu viongozi wetu wakuu waendelee na mazungumzo, lakini nafikiri labda baada ya mazungumzo labda chama chetu kitakuwa na position nini kinaendelea, japokuwa kazi ya kudai KatibaMpya inaendelea, lakini nimekuwa na wasiwasi mkubwa wa kauli ya rais na hivi vitu vya kustage stage.
Ndio. Ndio.
Lakini kitu cha maana sana, hata hizi international communities zinajua sana hizi ngonjera. Kwa mfano Marekani, Uingereza, Ufaransa, EU wanajua hizi ngonjera zinazoendelea hapo Dodoma na Dar es Salaam na kila mahali. Kwa hiyo nimalizia kusema kwamba tulikuwa sawa kama wanaharakati wote na wapigania demokrasia, tumeendelea kuwa sawa na tuendelee kufanya hii struggle usiku na mchana kuhakikisha kwamba kelele na sauti yetu inasikika.
Ndio.
Ile timu ya wale wakina nani wale Mkandara, sio wakina nani, hakuna timu pale, hakuna timu, ni ujanja ujanja tu, eh? Ujanja ujanja, utapeli, kula hela za watu bure, eh? Na tayari na kama kuna kitu Zitto amesaidia ni kulegitimize hilo jambo. Sasa sijui atapata faida gani, lakini nawaambia Wazanzibari mnaonisikia hapa, nawaambia Wazanzibari mnaonisikia hapa, uhuru wenu wa Zanzibar huwezi kupatikana hivi, haki yenu wa Zanzibar haiwezi kupatikana hivi. Toeni miwani, toeni miwani, safisheni macho, muangalie mbele. Actually mnaweza mkawa mko kwenye wakati mgumu kuliko mlivyokuwa na Lipumba.